Jitayarishe na Ramadhan Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukijitayarisha na nuru za Ramadhani, tuna mambo matatu ama manne ambayo ni muhimu tuyaelewe kwa haraka haraka upesi. Katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya bidii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukose alipokuamrisha, wala asikupate asikuone alipokukataza, sawa kwa mwili wako ama kwa moyo wako. Kwa mwili wako asikukose sehemu alizokuamrisha katika sala, katika misikiti, katika mambo ya khairati, kuhudhuria kwa mwili wako. Na kadhalika asikukose alipokuamrisha kwa moyo wako, bimaana asiukose moyo wako kwamba una sikitiko, una rahma, una tawadhu, unyenyekevu, una khashia, una taqwa. Asiukose moyo wako katika hali kama hizo. Kadhalika asikupate alipokukataza kwa mwili wako, bimaana asikupate katika mabaa na madanguro na sehemu ambazo hazifai kuendewa. Kadhalika asiupate moyo wako alipokukataza, asiupate moyo wako na kibri wala hasad wala ain wala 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 zozote zile katika sifa mbaya ambazo zimekatazwa katika Uislamu, Mwenyezi Mungu asikupate nazo. Kwa nini tuzungumze hayo? Kwa sababu katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatizama waja wake wote, na anayetizamwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa kwanza wa Ramadhani, basi huyo hatoadhibiwa milele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha kana awwalu lailatin min Ramadhan nadhara Allahu ila ibadihi, ikiwa ni usiku wa kwanza wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake wote. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibuhu abada, na yule ambaye atatizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatamuadhibu milele milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamuadhibu mja huyo. Sasa fanya bidii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akiwatizama waja wake katika usiku huu wa kwanza wa Ramadhani, uwe wewe utapatikana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ambazo zamridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ikiwa ni jambo la kwanza ambalo twafaa tulielewe katika kipindi hiki, tujitayarishe na nuru za Ramadhani, ni kuzielewa ahkamu siyam, kuzifahamu na kuzijua hukumu za saumu ni zipi. Yani ahkamu siyam tuweze kuzielewa na kuzifahamu. Sisi mara nyingi huwa tuelewa faida za saumu, tuelewa kwamba katika mtu akifunga hupata afya. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, saumu tasihu. Sisi twajua tukifunga huwa twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ndivyo ilivyo. Sisi tumesoma kwamba katika pepo pana mlango waitwa Ar-Rayyan, hakuna watakaoingia katika pepo kupitia mlango huo isipokuwa wenye kufunga peke yao. Naam, ndivyo ilivyo. Walakin huwa twafeli katika kuzijua hukumu za saumu. Hukumu za saumu kivipi? Kufunga ni kupi? Yapi yenye kubatilisha saumu? Ni zipi sunna za saumu? Yatakiwa tuwe vipi wakati ikiwa tumefunga? Zile ahkamu siyam, kuzijua hukumu za saumu ni jambo moja muhimu sana.
Hili ni jambo la pili. Kwa hivyo tuishi katika ibada za saumu na hali ya kuwa baada ya kwamba twajua faida za saumu, kisha tuwe twajua na ahkamu siyam. Yani ahkamu siyam, kujua yanayobatilisha saumu ni yapi, lau litatokea hili katika ibada yangu ya saumu nafaa nifanye jambo gani? Hayo yote yatakiwa mtu awe atayaelewa na atayafahamu wakati akiishi katika ibada ya saumu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo tunatakiwa tulielewe katika sehemu yetu hii tukijitayarisha na nuru za Ramadhani, yatakiwa katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani usujudu sijida ya hakika, ujaribu kuitakasa nia yako na kuutakasa moyo wako katika sijida kama ile kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usujudu umwambie ya Rabbi, na kushukuru kwa kunifikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani ni wangapi ambao wameishi wakitarajia wataufunga mwezi hunu mwaka hunu, lakini akhadhatuhumul maniya, wakati wao wa kuondoka duniani ukafika, na wakawa ni wenye kuondoka, wakaenda mbele za haki jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akawachukua na wakawa wamekwenda mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ayakondoe makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Sasa wewe tekeleza shukrani zako katika sijida hiyo, umlilie Mola wako, umshukuru, kwa sababu utakapomshukuru kwa kuwa amekufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo zile ziada nyongeza ambazo wazitarajia katika shukrani zako hizo za kufikishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu wakati atakapokuzidishia, henda akakusaidia katika ibada, akakusaidia katika qiyamul layl, akakusaidia katika kusoma Qur'ani, akakusaidia kuweza kufunga vile inavyotakiwa kufunga, akakusaidia katika mambo ya khairati ambayo hukutarajia katika mawazo yako kwamba mimi ningelikuwa naweza kufanya kweli haya, lao si taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili likiwa ni jambo la tatu. Jambo la nne, tutakiwa sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaoingia, ikiwa tuishi katika usiku wake wa kwanza, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wenye kutizamwa na ambao hawatoadhibiwa milele. Ni mwezi wa kughanimu, si mwezi wa mtu kudhulumu. Ni mwezi wa kughanimu, si mwezi wa kudhulumu. Ni mwezi wa mtu kughanimu, kupatiliza yale ambayo yako yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awwal laila, usiku wa kwanza ambao waishi nao leo, kesho waanza kufunga saumu yako ya kwanza kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Basi siku zote katika masiku ya Ramadhani wewe fanya bidii uishi katika ibada. Michana yote katika michana ya Ramadhani usiingie katika mambo ya upuuzi. Zile adab ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametufundisha tuwe nazo katika masiku kama haya, katika ibada ya saum, lazima tuweze kujipamba nayo. Wakati ikiwa tumeelewa haya manne ambayo tumeyatanguliza, ni muhimu tuyatabikishe katika nyakati zetu. Tizama nafasi, usiku ni mrefu, msujudie Mola wako. Tizama nafasi, usiku ni mrefu, ujitie katika gurupu la wale ambao watakuwa ni wenye kutizamwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tizama nafasi katika usiku hunu ni mrefu, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala asikukose alipokuamrisha wala asikupate alipokukataza. Wewe kama mwili wako ama wewe kama moyo wako, safisha moyo wako, ondosha sifa ya hasad, ondosha sifa ya kibri, ondosha sifa ya riya, ondosha sifa ya ujubi, ondosha sifa ya hiqdi. Usiwe na chuki na yoyote, jaribu kusamehe. Msamehe yule ambaye amekukosea katika masiku ya nyuma, mpaka sasa hivi futa katika moyo wako, kwa sababu utakapofanya hivyo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakupata kwamba huyu mja wangu kweli ayataka yale ambayo yako kwangu mimi, Mola wao niliowaumba. Sisi ni waja wa madhaifu, yeye ndiye Mola mtukufu aliyetuumba, anayetujua ndani nje. Twamuomba kwa baraka ya waliotakasa nyoyo zao na nia zao kwa ajili yake, na sisi Mwenyezi Mungu azitakase nyoyo zetu na nia zetu kwa baraka ya wale ambao wameelekea kwake yeye kwa hakika na yeye akawakubali. Mwenyezi Mungu na sisi atutie katika fungu lao.
Na tumwambie Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi rabbi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. E Mola, uliwafikia watu wa khairi kuweza kuifanya khairi na ukawasaidia katika kuifanya khairi, basi e Mola tukuomba na sisi utuwafikie kuweza kuifanya khairi na ututakabalie wakati tukiifanya. Usitunyime khairi zilizoko kwako wewe kwa sababu ya mashari tulionao sisi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ambao wametizamwa katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ndhur ilaina, undhur ilaina ya Rabb. Mwenyezi Mungu tutizame na sisi. Sisi ni waja wako kama wale wengine ambao umewatizama, na sisi pia ni waja katika waja wako ya Rabb. Kwa machafu yetu yasiyo ni sababu ya kutotizamwa kwa jicho lako la rahma ya Rabbal alamin. E Mola, tutizame na ututie katika fungu la uliowatizama ambao umewaandika katika kalamu yako ya azali ya tangu ya kitambo kwamba hao sitawaadhibu milele, nitawaingiza peponi bighairi hisabu. Tutie katika fungu la ibada, tujalie ni wenye kuelekea katika ibada, tutakabalie saumu zetu. Ijalie Ramadhani hii ndiyo mwanzo wa ufunguo wa sisi kuteta kabisa na machafu ambayo umeyakataza. Jalie Ramadhani hii ndio iwe funguo za saada kuelekea kwa nyoyo zetu, kwa roho zetu, kwa damu zetu, kwa mishipa yetu, kwa mifupa yetu, kwa nyama zetu, kwa kulia yetu yote, sisi wote na miili yetu iwe ni kuelekea kwako wewe katika mambo ambayo wayataka ya Rabbal alamin. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Sawm maqbul.